Mzee wa Busara nipo leo na nimekuletea makala ambayo inahusisha maandamano na namna ambavyo kifo cha Floyd George kilivyoweza kuzua taharuki ulimwenguni. Kwa sasa ulimwengu mzima unaongea lugha moja ya Black Lives Matter. Msemo huu unaomaanisha kuwa mtu mweusi naye ana haki ya kuishi. Huku tukishuhudia maandamano makubwa yakishinikiza polisi kutotumia nguvu, wengine wakionyesha machungu yao kwa vidonda vya ubaguzi walivyotoneshwa. George Floyd ndiyo shujaa wa kuunganisha dunia. Wiki iliyopita tuliona tukio la kusikitisha likimuhusisha mwanaume huyo mwenye miaka 46 akiondokwa na uhai huku akimlilia askari mweupe aliyeweka goti lake katika shingo yake na kusikika "I can't breathe, I can't breathe, I can't breathe," akimaanisha siwezi kupumua. Sauti iliyoanza kwa volume kubwa na kumalizika na upotevu wa fahamu ndipo ilipoitwa gari la kuchukua wagonjwa, yani ambulance, ambayo matumaini makubwa kwa askari mkatili yalikuwa anaweza kutoka salama. Lakini bahati mbaya, baba huyu mwenye mtoto mmoja na tegemeo katika familia kubwa ambaye alinaswa akiwa eneo lake la kazi alipoteza maisha. Giza limetanda nchini Marekani. Baadaye giza hilo likaanza kuambukiza mataifa yote ulimwenguni. Kifo cha George Floyd kimeibua hasira kali ya raia waliovumilia machungu ya kubaguliwa kwa muda mrefu, huku sauti ya Can't Breathe iliyotamkwa mara ya kwanza na Eric Garner na Ferguson, mtu mweusi aliyeuawa na polisi. Matamshi na maandishi ya Rais Trump huenda ndiyo yanayochochea kuwa na maandamano makubwa katika taifa hilo. Hivi karibuni aliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter kuwa maandamano hayo yataleta ghasia na hata kuchochea wizi, huku akikumbusha vidonda vya kijana mweusi aliyeuawa mwaka 2014 Ferguson. Namnukuu, "Taifa letu limevunjika ni kutokana na uongozi dhoofu mjini Washington. Tunaweza kutaraji ghasia na wizi kama vile uliofanyika kipindi cha Ferguson na kwingineko," aliandika hivi Rais Trump. Tukio la kuuliwa kwa Floyd kwa kweli limeonyesha dhahiri kuwa wananchi wamechoka na wote wamesimama pamoja katika kupinga ubaguzi wa rangi. Baada ya wiki moja kumekuwa na maandamano katika zaidi ya miji 75. Maandamano mengi yamesababisha ghasia, makabiliano ya wizi na watu kukamatwa. Hali hii imesababisha kutumika kwa jeshi la Marekani kwa tukio hili la dharura ambalo polisi peke yao wasingeweza kulituliza. Sasa hasira yote hii inaanzia wapi? Mzee wa Busara nimekuchanganulia kila tukio. Kwanza kabisa, tukio la kukamatwa kwa George Floyd ambalo lilimsababishia umauti baada ya afisa wa polisi kumwekea goti kwa zaidi ya dakika 8 huku akigoma kusikiliza sauti ya Floyd ya kushindwa kupumua. Kwa kweli kifo chake ndicho kilichosababisha raia wa taifa hilo kuingia barabarani na kuandamana. Hofu miongoni mwa watu weusi kuandamwa na polisi ni moja ya chanzo kwao kutoka hadharani kudai haki yao. Inadaiwa kuwa watu weusi wamekuwa wakikamatwa zaidi, na huku matukio ya ukamatwaji kwao yamekuwa tofauti na watu weupe. Wataalamu wanasema kuwa kukamatwa kwa watu weusi ni mara tatu zaidi ya wenzao. Utumiaji wa nguvu kubwa unaofanywa na polisi nchini Marekani imekuwa ikiwapa hofu sana watu weusi hata kwenye kufanya shughuli zao kiamani. Ripoti moja inaeleza kuwa kuna idadi kubwa ya watu weusi kupelekwa jela kwa kiwango kikubwa. Huenda maandamano hayo yangeweza kutatulika mapema na hata kupunguza ghasia pale tu kiongozi mkuu angetoka na kuomba radhi na angekazia katika kutilia mkazo katika utendaji haki. Lakini matamshi na maandiko ya Rais Donald Trump huenda yakawa yanachochea zaidi ghasia, kitu ambacho kinaweza kugawanyisha taifa hilo. Wakili wa George Floyd, Benjamin Crump, alisikika akisema kuwa kifo cha mteja wake kilipangwa na alimtaja askari ajulikanaye kama Derek Chauvin kuwa alimuua Floyd, kwani angeweza kusikiliza sauti ya kuombwa msamaha, basi tukio hilo na hata maandamano yasingeweza kutokea. Rais Barack Obama, rais mstaafu wa taifa hilo, naye aliamua kuachia waraka mzito akiziomba mamlaka kufanya mabadiliko katika mfumo wake wa vyombo vya mahakama, huku akisema kuwa matukio kama hayo ya kibaguzi hayawezi kuvumilika. Katika utafiti wa kimaabara uliofanyika uligundua kuwa Floyd alipata shinikizo la moyo baada ya kupoteza fahamu na kupoteza hali yake ilizidi kuwa mbaya na kumpelekea umauti. Hapo kesho siku ya Alhamisi kutakuwa na misa ya kumbukumbu mjini Minneapolis na nyingine North Carolina.
mahala ambapo Floyd alipozaliwa. Na siku ya Jumamosi Juni 8 watu wataaga mwili wa marehemu mjini Houston kabla ya kuzikwa tarehe 9. Michango ya kugharamia mazishi, kufariji wafiwa na gharama za mahakama pamoja na gharama za shule kwa mtoto wa Floyd zimefikia dola milioni 10. Hashtag muhimu sana ambazo zinazidi kutembea katika mitandao ya kijamii kama vile Blackout Tuesday kwa siku ya jana na pia Black Lives Matter, huku hashtag ya I Can't Breathe ni moja kati ya hashtag zinazotumika sana kupitia mitandao ya kijamii, yakionyesha masikitiko yao katika ubaguzi wa rangi ambao unatokea huko nchini Marekani. Wasanii na wacheza kikapu maarufu zaidi huko katika taifa hilo la Marekani wamejitokeza hadharani na wengine hata kuhudhuria katika maandamano, kama J. Cole naye alionekana katika moja ya mitaa huko nchini Marekani akifanya maandamano akitaka haki iweze kutendeka. Wasanii hao ambao waliweza kuandika kupitia mitandao ya kijamii ni pamoja na LeBron James ambaye yeye aliandika Black Lives Matter kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini Katy Perry naye hakuwa mbali, aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akitaka amani, huku akipinga vikali matukio ya uonevu kwa watu weusi, na yeye mwenyewe akimalizia na Black Lives Matter. Rihanna naye hakuwa mbali, kupitia ukurasa wake wa Twitter aliomba amani, huku na yeye akitaka haki iweze kutendeka na pia akiwaomba polisi kutotumia nguvu kwa watu weusi. Wiki hii tumeweza kumshuhudia gavana wa jimbo la Minneapolis aliweza kuzungumza na wanahabari huku akisema kwamba Jay-Z ni mmoja kati ya watu walioweza kumpigia simu na kuweza kumwambia kwamba tukio lililotokea huko katika eneo lake la Minneapolis linalomhusisha mtu mweusi George Floyd ni moja kati ya matukio hatari zaidi na ambayo yanahitaji kutendewa haki haraka sana. Mzee wako busara, sina neno la kusema zaidi, ni kwamba matukio kama haya yamekuwa akishinikiza sana vitu vingi. Kuonesha kuchoka kwa watu weusi katika masuala ya ubaguzi ndiyo aliweza kupelekea kufikia hapo kwa taifa la Marekani kwa kipindi hiki. Kwa leo sina mengi na zaidi ni kusihi tu uendelee kucomment hapo chini, ulike, pia uweze kusubscribe.